Mtoto anatakiwa hela ya shule, unaondoka wacha hata shilingi 100. Wewe mwanaume aina gani lakini wewe jamani?
Wewe usinichanganye mimi pombe zangu kula hapa, hela kula ndo nini? Wewe utakuja mambo hela kula hapa. Kitu muhimu pombe. Wewe vipi? Na wewe nenda shule huko. Unaangalia nini hapa?
Umeona sasa?
Jinga mkubwa.
Unapata dhambi. Sasa huyo mtoto amekosa nini?
Unapata dhambi.
Amekosa nini?
Asimame hapa asikize maneno ya wazazi wake.
Hata kwa kifupi mimi nimechoka. Kwanza wewe mwanaume gani wewe? Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Wewe sio mwanaume lolote. Kwanza mwanaume suruale.
Wewe unasemaje wewe?
Wewe mwanaume suruale.
Nini?
Wewe ndio.
Wewe mjinga mkubwa, wewe utafuta matatizo. Wewe mwanamke.
Wewe ndio mwanaume suruale.
Nini wewe?
Wewe ninakwambia mwanaume suruale, nakwambia
Wewe mwanamke gani? Wewe mwanamke usichanganye.
Natamani sana kuingia darasani.
Hivi shoga yangu, hivi kwa nini kila siku wewe tu kupigwa? Ni wewe tu, ni wewe tu, kwa nini?
Sasa nafanyaje ndugu yangu? Yule ni mwanaume. Hivi mimi nitaweza kupigana na mwanaume kweli? Acha anipige, yani anipige mpaka atakapotaka yeye mwenyewe ataacha. Nafanyaje sasa wewe unavyoona?
Nishughulishe hii tatizo ni unakaa nyumbani, ndio maana mwanaume hakuthamini.
Yaani shoga yangu, huyu mwanaume hataki nifanye kazi, hataki nifanye biashara. Sijui umenielewa? Chochote nitakachokifanya nikiweka pesa ndani, anaiba anaenda kunywea pombe.
Hataki ufanye biashara?
Chakula, nauli, vifaa vya shule na utulivu, vyote hivi vimekosekana katika familia yangu. Nitarudi tena darasani.
Unaniona mimi nauza vitambaa, nauza nguo na tunasaidiana na mume wangu, maisha yetu yanaendelea kuwasaidia watoto wetu ili wasome.
Zile pesa mlizonikopesha wiki ile vikoba ile, amezichukua zote, ameenda kunywea pombe. Mimi nafanyaje?
Amenywea pombe?
Ameenda kunywea pombe. Yaani sasa hivi nilichoamua ni bora niondoke tu basi.
Sikiliza shoga yangu, funguka, funguka akili yako. Wewe ni mwanamke shupavu na una nguvu zako, msaidieni mtoto. Hivi kimfano, usipomsaidia mtoto wako nani atamsaidia?
Yaani mimi nimeshaamua lolote liwalo na liwe tu.
Eti mke wangu anataka nisinywe pombe. Mimi? Bila pombe? We! Nisinywe pombe.
Wewe huyo mke wako huyo hajasoma. Wewe angekuwa amesoma huyo, huyo akili hana. Au unasemaje baby?
Mimi nakwambiaje? Mimi tangu enzi ya Uingereza, Jerumani.
Ya
Tisa hiyo.
Sasa
Sasa nataka mnipe pesa zangu kabla hamjaondoka hapa. Sawa? Sasa nitapiga mtu ngumi sasa hivi.
Nimeshachoka kupigwa. Hivi nitapigwa mpaka lini?
Eh? Unaondoka?
Naondoka ndio.
Hapana, mimi sikushauri uondoke. Unajua ukiondoka wewe mtoto atapata shida sana. Angalia mtoto wenyewe ni wa kike na anasoma. Unajua ndoto zake unaziua. Wazazi ndio mnaua ndoto za mtoto. Sikiliza shoga yangu, jitafutie ili mtoto apate maendeleo yake ya baadaye. Unasikia? Funguka shoga yangu.
Huyu mwanaume nimeshakwambia hataki nifanye biashara, na nikimwambia naenda kwenye kazi, yaani akishajua nimeanza biashara atanipiga siku hiyo, mtanikuta nimekufa huko ndani.
Sasa nikwambie kitu, ndoto za mwanao unazivunja mwenyewe. Hilo lijue na liweke akilini. Usipohangaika mtoto wako unampoteza, la sivyo hatafanikiwa katika ndoto zako. Shauri yako mwenyewe, mimi nimekupa hayo.
We mama Juu, yani
Shida ya pesa.
La sivyo nitawapiga wote.
Mimi nipo hapa, pesa zako unalipwa. Hakuna shida ya pesa. Pesa zako. Mimi nipo hapa nakulipa.
Nafanya nenda usinishike.
Kwa mama vipi?
Kwa kulala na wewe. Tajiri nani?
Mimi hapa kuna shida ya pesa mama.
Ndio, na shida na pesa zangu. Nipe, nafundisha watoto wangu kwa ajili ya kazi hii.
Nipo hapa pesa. Kaa chini tunakunywa.
Baadaye tunalipa. Sawa?
Ah,
Kaa chini.
Haya, nakaa na pesa yangu nipate.
Haya, kaa chini.
Ah, nimekaa nipe pesa zangu kabisa.
Weka pombe.
Mimi nakwambiaje, mimi hapa nakunywa hii, sio hii. Sawa?
Wewe kunywa hii hapo malize nikuongezeni.
Wewe mwenye ujimbi ngoli mbole ujimbi. Ujimbi ngoli mbole.
Mnajikuta mnatudharau.
Ya, natoka nafoka, usiulize ni nani, wewe sema Ngolika, hakuna mwinginewe zaidi yangu ata.
Na kumbe naona imbage.
Ah, naimba mdogo wangu, si unajua maisha haya, naangalia watu kaangukia. Naimba vipi? Ushabadilisha nguo zako za gwanda uongo?
Tayari.
Sema sasa sijui nikwambie kitu ndugu wangu. Unajua mimi nataka nikupe njia fupi ya kupata hela. Umenisikia mdogo wangu? Huko kote unazunguka. Sijui umenisikia? Tunaenda shule tunasoma, baadaye tuje kutafuta tupate kazi, tupate nini? Tupate njuruka. Au vipi? Sasa kuna njia shortcut, yani una sababu ya kuamka asubuhi ukajichosha uende shule, yani unapata njia shortcut, hela unapata. Wewe mtoto mzuri sana mdogo wangu. Mtoto mzuri. Na nguo ikivaa hapo unakaa. Kuna watu huko wanatoka udenda, yani watu wanakuangalia na mate. Yani wanafanya njia shortcut, yani njia za kupata hela zipo mdogo wangu. Hiyo elimu inakupotezea wewe muda. Nani alosoma wewe ulosikia na alosoma wewe umesikia anasoma toka enzi hizo akabeba majengo ya shule kichwani ambayo wewe umesikia alosoma mpaka leo. Au alosoma shule ya Kayumba akawa rais, niambie nani ulimtajia? Ulisikia Mama Samia kasoma shule ya Kayumba yule akawa rais? Sasa mdogo wangu nisikilize nikwambie, shortcut zipo. Yaani kwanza uko unapotoka unakuja kubadilisha nguo kumbe unanicholesha. Yaani unaonekana unaingia nazo nguo za shule afu ukitoka unatoka na nguo za nyumbani. Sasa mimi unanicholesha. Sasa kuna sababu kwa sababu sio mtoto, hizi biashara unazifanya sijui chupi chupi nini hizi. Hizi hazina mpango, tunapita nje shika tunapata hela, yani una sababu ya kuhangaika wala nini. Unanisikia? Yani una haja kutembea tembea na mabegi hivi kujicholesha. Wewe mtoto mzuri sana mdogo wangu. Kuna watu kwa mimi, kuna watu na washikaji kibao hapa, ni simu yangu moja tu. Unaona anakimbia hapa tinki yule mtoto yule. Yaani mimi watu wanaonyesha kidole mtu kidole. Wewe kama vipi mdogo wangu unafanya njia shortcut nganga tunatokea kule. Hela ngaa. Umenielewa mdogo wangu? Huko unapotea unachelewa. Aya, niambie shule ya msingi unasoma miaka 7. Badala ya miaka 7 unakuja unafeli. Shule ya sekondari miaka 4. Unaingiza nini? Unakuja unafeli. Sasa bora upite njia shortcut tupate hela. Wewe si unaniona mimi dadako. Kwa nini nafikiri mimi nimeacha shule mwenzie. Nilikuwa naona sielewi, yani naona sielewi, yani nikiingia darasani naona malungelunge tu sielewi. Yani nikaona bora nipite njia shortcut, mpango mpunga huu hapa hela inaingia na ndo kama hivi si unaona naandika mistari yangu mdogo wangu. Nikiingia studio dakika 0 tu hapa napiga hela. Lakini nikitaka kusoma hapa unavyoniona narudi shule mimi mwenyewe najisomesha. Sasa wewe tafuta hela afu baadaye kama vipi unarudi tena shule. Elimu haina mwisho. Hata babu yako anaweza kusoma mdogo wangu, umenielewa? Tafuta hela. Acha kujicholesha. Shauri yako, ila mimi ndio nimeshakwambia.
Madada, mimi bora nipambanie tu kwenye elimu. Naona umri wangu na mambo hata hatuendani kabisa. Mimi bado mdogo dada.
Haya, toka ulivyoanza sasa kwenda huko shule, kipi ulichoingiza mpaka leo hapo? Mbona unakuja huko unakuja kubadilisha, unabeba michupi yako hapa unaondoka. Mdogo wangu, sasa hivi bado kifua kinalipa iko maziwa sasa sita, sio subiri mpaka upige deki ndio maziwa sasa sita unaanza kutafuta watu. Umeelewa? Fanya maamuzi mapema. Huko unaposoma wewe baadaye lazima unataka kuja kutafuta hela. Mimi nimekupa njia shortcut ya kupata hela. Mbona uelewi? Unaondoka sio? Wewe ukibadilisha maamuzi utaniambia.
Ah, mimi naenda dada.
Haya, haya.
Shoga hii. Mambo mazuri haya.
Mzee wa vyuma huyo.
Acha tu. Vitu leo vikali, yaani ninapokuambia vikali na maanisha. Sina mambo.
Unangonipa zote nafikiri mnunuaji wa chupi zote. Chupi pambe ila tatizo pinki na waka shoga yangu angalia.
Shoga yangu ndo rangi za kisichana.
Ah, we rangi za kisichana ngoja nikuonyeshe hii. Rangi za kisichana hizi.
Ai.
Si umeona? Pambe. Au hiyo loshika. Hiyo ndo rangi ya kisichana hii hapa.
Ipi hiyo? Ipi?
Yaani hata mwenyewe ukivaa unajiona umependeza.
Wewe. Yaani hatari. Wewe tu.
Ah, pinki hapana. Hebu nyeupe ile nyingine. Ah, hii hapa hii. Mimi nachukua tatu tu leo, sina hela ndugu yangu. Sina.
Zinatosha kweli?
Ya bure.